Serikali imetangaza kafyu katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Nakuru kufuatia kuchipuka kwa machafuko mapya baina ya jamii tofauti. Mkuu wa mkoa wa Rift Valley George Natembeya ametangaza amri ya kutotoka nje usiku kati ya saa 12 jioni na saa 12 alfajiri maeneo ya Mariashoni, Ndoswa, Nessuit, Kaprop na Kapnoswa katika kaunti ndogo ya Njoro.
Utulivu umerejea katika sehemu za Nessuit, Mariashoni na Ndoswa mashariki mwa msitu wa Mau baada ya machafuko ya Alhamisi. Takriban watu watatu wameuawa na kadhaa kujeruhiwa kwenye tafrani hiyo ya Elburgon. Inadaiwa mtu wa hivi punde kuuawa ni kijana wa miaka 24 ambaye alipigwa risasi na polisi kwenye makabiliano. Watu kadhaa walijeruhiwa wakati wa makubaliano baina ya jamii za Kipsigis na Ogiek kuhusu umiliki wa ardhi eneo la mashariki mwa Mau. Nyumba kadhaa zilichomwa.
Hawa watu walikuja jana, watu wakati walienda mashamba. Wengine hapa wako na mabiashara zao. Na wakucha mazaa yenye anachua watu ako mashughuli zao. Akafamia hii center venye mnaona.
Chomwa kila kitu, hata hakuna, hata paka watoto watatu sijui bali iko, hata baba yao hakuna.
Makumi ya watu wanaotoroka makwao wamepiga kambi katika shule kama vile Onaipich eneo la Mariashoni. Watu watatu wametiwa mbaroni huku polisi wakiwasaka washukiwa zaidi wakiwemo wanasiasa wanaodaiwa kuchochea uhasama. Aidha, amri ya kafyu imetangazwa huku zaidi ya polisi 200 wakipiga doria.
Kwa sababu sehemu hiyo iko na mahindi mengi sana na imekuwa ngumu sana hata maofisa wa polisi kufanya kazi, kwa sababu wakora wanajificha kwa mahindi alafu wanatokea kuchoma manyumba. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atakubaliwa kupatikana kwa barabara kuanzia saa 12 jioni mpaka asubuhi.
Natembeya pia ameamuru wenye silaha kutiwa mbaroni.
Kuna watu ambao wanabeba mishale ambayo wanatumia kuua watu, wala wanabeba mapanga na marungu. Hakuna mtu yeyote ambaye atakubaliwa kubeba hizo silaha kwa sababu ndio zitatumia kuumiza watu.
Eneo la Ndeiya, kaunti ya Kiambu, mtu mmoja aliuawa na mwingine kujeruhiwa vibaya katika kisa cha wizi wa mifugo ambapo ng'ombe 80 wanadaiwa kuibiwa. Taharuki imetanda huku vijana wa Ndeiya wakitishia kulipiza kisasi. Hata hivyo, maafisa wa usalama wamefika kutuliza uhasama.
Jana nduru ilipigwa, sisi tukaenda kufikia ng'ombe, ng'ombe zilikuwa zimeibiwa. Kuelekea huko kwao tukakuta watu kama 300. Vita kwanza hapo ni duru. Mmoja wetu sisi kujaribu kupotea, mmoja wetu akashikwa, akakatakatwa na akawekwa msalaba hapa.
Timu yote ya Ndeiya itaondolewa.
Rose Wangoi, NTV.